Kwa misimu miwili hakuna tone la mvua lililonyesha kaunti hii ya Mandera. Na huku makali ya jua yakiendelea kuichoma ardhi, maelfu ya mifugo wameangamia kutokana na uhaba wa lishe na maji, huku hofu ikitanda kwa binadamu.
Tumesafiri hadi hapa Mandera kudadisi hali ilivyo na hata kuzungumza na jamii fugaji ambazo zinajikimu kupitia mifugo, lakini sasa wanaangazia hasara kutokana na hali ilivyo.
Mto Dawa, maji yake yakimimina uhai wake kwa wakazi wa Mandera na mifugo yao hata wakati huu wa ukame. Mto huu ni mpaka kati ya nchi za Kenya na Ethiopia na umekuwa daraja la afueni kwa wanyama walioshindwa kufika hapa. Wafugaji wakinunua mahindi yaliyokuzwa nchini Ethiopia kwenye mipaka ya mto huu kulisha mifugo yao. Ni hapa mtoni tunapomkuta Arfun Adan, mfugaji aliyepeleka mifugo yake nchini Ethiopia kwa malisho akirejea. Anasema aliondoka hapa na mamia ya mbuzi, ila sasa amerejea na mbuzi 20 tu akitoroka ukame nchini humo. Mifugo hawa wamechoka na mama huyu analazimika kuwavuta ili kuuvuka mto.
Tiriyaan haystay intan iga soo.
Ndio nimerudi. Nilikuwa na mbuzi 1,000, imebaki 20.
Suuq iska aaday.
Mbuzi wawili wamelemewa na inatubidi tumsaidie Arfun kuwafikisha hadi soko la mifugo la Ramu, kilomita chache kutoka mto Dawa.
Ni machweo na tumeleta mbuzi hawa kwenye soko hili la mifugo la Ramu hapa kaunti ndogo ya Mandera Kaskazini. Mama aliyekuwa na mbuzi hawa anasema amekuwa akiwapeleka nchi jirani ya Ethiopia kwa kupitia mto Dawa, na tumemsaidia kuleta wanyama hawa hapa akitumai kuwa kesho asubuhi ataweza kupata wanunuzi, kwani wameishiwa na nguvu na hawajiwezi.
Tulipoondoka sokoni, Mama Arfun alikuwa bado hajawasili na mifugo wake wengine, ingawa soko halikuwa mbali na mto. Keshoye tulirejea sokoni kumtafuta Arfun na kama alifaulu kuwauza mbuzi waliosalia. Alituarifu kuwa alifanikiwa kuuza mbuzi 18 kwa shilingi 1,000 pekee kwa kila mnyama, na wale wawili waliokuwa wamelemewa wakikosa mnunuzi.
Wiilaa iga jabay oo suuqu may arka waxbaba igama har.
Wasimamizi wa soko hili wakisema viwango vya mifugo vilivyoletwa hapa vimekuwa vikipungua na hata mauzo. Awali zaidi ya mifugo 300 walikuwa wakiuzwa kila siku ya soko, lakini sasa hawafiki idadi hiyo, bei pia ikiwa imepungua maradufu.
Sasa karibu miezi 2 sababu ya kiangazi hajasafirisha mbuzi. Ile mbuzi tunapelekanga Nairobi hawezi fika huko, anakufia barabarani sababu ya njaa. Ile iko kwa boma, watu walikuwa wanafanya biashara ilikuwa mingi ya kupeleka Nairobi mbuzi, yote wanakaa nyumbani sasa. Biashara yao imeishia, mbuzi hauziki. Ile inaletwa hapa ni 1,000 moja. Sasa ikikaa kwa siku 10 kwako anakufa. Kwa siku ilikuwa mbuzi karibu 200, 300. Alafu napelekwa Nairobi, Mombasa, Isiolo. Kabla ya kiangazi. Sasa hii lakini mbuzi yenyewe inakufa sasa, nani anakula? Mahali ile ilikuwa kiangazi hajashika, ndio sasa wananunua na 1,000 moja, 2,000 mbili, wanapeleka malishoni. Baada ya miezi 3 4 hao wanataka uza sasa huko. Ile price ya juu ilikuwa 15,000. Ya chini ilikuwa 5,000. Sasa hii lakini 1,000 moja, 1,500. Ile 2,000 ni hivyo. Tunaomba Mungu kiangazi usiendelee.
Tunaomba kwa masikitini kwa kila siku, naomba Mungu aletee mvua.
Nje ya soko, wafugaji wamekusanya mifugo waliosalia baada ya kusafiri masafa marefu hadi hapa. Kutokana na uhaba wa lishe na maji, mbuzi hawa wamewekwa zizini wakiletewa chakula kilichopatikana. Wamechoka na wengi wao ni wagonjwa. Tunashuhudia mmoja wa mbuzi hawa akifariki akiwa amelemewa na hali. Tunaarifiwa kuwa katika nyingi ya vijiji hapa Mandera Kaskazini, wakazi wanalazimika kutupa mizoga ya mifugo waliofariki vichakani. Tunasafiri hadi kijiji cha Awara. Hapa tunakutana na Halima Hussein akileta mzoga wa mbuzi wake aliyefariki hivi karibuni. Anatuelekeza alikokita kambi na wanawe. Miezi 7 iliyopita alikuwa na zaidi ya mbuzi 600 na wamefariki zaidi ya 500.
Ergeyga maalinka sakadii dhowaad 650 saka looga bixi. Saaki kuwa dareer waa un kuwaan oo kalo. Nafaadna waa saan oo kalo, tirina waa saan oo kalo. Erga ii soo heray inay 70 yahay, inay 80 yahay, wax ka badan ma aha. Xoolaha abaartaana waa iga laysay, cudurna waa iga galay.
Mama huyu mwenye umri wa miaka 60 akisema hajawahi kushuhudia ukame mkali kama huu.
Wadan badan wax badan maa waa un deganeen, dhibna waa uma dheefna. Hadda dagaal qabnaa soo maaha, weligaa nama soo marin.
Nimeona ukame nyingi na hii ni kali sana.
Laakiinse hadda wixii Ilaahayga boqorka haya, hadday abaarta dhacday, hadda dhul aliin qooyo, ninkii tabcan karin waa un tabcana, ninkii tabcan karinna waaba iska fadhiisan.
Tumevumilia tukingojea matokeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na hayuko peke yake. Jirani yake Abdirizak Hussein anasema kitambo Awara ilikuwa ni kijiji kilichojaa mifugo na hata wakazi walikuza mahindi ya kunyunyizia maji. Lakini hiyo ni kama hadithi ya kale kwa kizazi cha leo.
Zamani kila mtu ama 500 ama 200, mtu ile kidogo mbuzi yake 100 kama mimi 500, 600 wote. Sasa kila mtu ama 10 ama 30 mpaka yake yuko baki, akufa ile ingine.
Abdirizak pia amepoteza mifugo na anahofia hali ikiendelea hivi atasalia kwenye uchochole.
Mwaka huu sisi nashangaa sababu wa ukame, hakuna nyasi, hakuna maji. Sasa mimi naona hiyo maskini sababu nakosa mbuzi, ai, hakuna mishahara.
Serikali ya kaunti ya Mandera imekuwa ikitoa chakula cha msaada kwa mifugo na maji, ila haiwezi kufikia jamii zote zilizoathirika. Tunakutana na hali ile ile ya mizoga waliofariki katika kijiji cha Jabibar.
Katika kijiji ambalo tumetembelea katika kaunti ndogo hii ya Mandera Kaskazini, tumeshuhudia mizoga ya wanyama ambao waliangamia ama wameangamia kutokana na hali ya ukame ambayo inashuhudiwa hapa katika kaunti hii. Na huku masiku yakiendelea kuenda mbele, wakazi wanahofia kuwa watasalia bila mifugo.
Kwanza watu walihamia hapa, ajali ya ukame, alienda Wargadud pamoja karibu ya Takaba, anarudi shauri ya ukame tu. Mbuzi amemalizika, ng'ombe tayari ameshamaliza. Sisi hatuna kitu. County government, national government, tunataka tuombe atupatie kitu yoyote. Watoto wako hapa, hakuna maji. Sisi tunataka usaidizi Mandera County Government.
Abaartii horii nuyi dur dhaqannuun kan nu ilmaaniin iskuul irraa baafan.
Tunategemea mifugo na sasa ukame imemaliza mifugo yote.
Horiin kaan ammaan tan eber hin jiru. Dur leefti 200 200 qabna 300 qabna.
Tulikuwa tunaitumia kulipia watoto karo ya shule.
Ammaan tan diiram nam kamuu leefti 5 yookaan kudhanillee akkaan keettuyyuu.
Tunauza maziwa ili watoto wapate chakula. Mifugo yote imekufa kwa sababu ya ukali wa ukame.
Obba'uu jirta gisullee nulaatti bobbaafanne hin qabnu, magri tarkaan qabnu, homaa tarkaan qabnu.
Kutokana na uhaba wa maji, wakazi wa Jabibar Wanalazimika kuchanga ili kununua maji kila wiki, lakini pia maji hayo haiwatoshi na mifugo wao.
Bisaan hin qabnu.
Hakuna maji, ile tunanunua inatufikisha wiki moja kwa sababu tunatumia na mifugo.
Ammaan tan bisaan takkittiillee hin jiran. Numatti wiiggi tokko wiiggi tokkollee hin gahaniyyuu shan. Re'ee dhugaa nama dhugu. Re'een shanaan nam duraa bobbaatu.
Kulingana na mamlaka ya kudhibiti ukame NDMA, kaunti za Mandera, Wajir, Kwale na Kilifi ziko kwenye hali mahututi ya ukame. Mandera ikiwa imeathirika zaidi, huku kaunti za Turkana, Marsabit, Samburu, Isiolo, Baringo, Laikipia, Tharaka, Kajiado, Taita Taveta, Kitui, Tana River, Garissa na Lamu zikiwa kwenye hali ya tahadhari. NDMA ikisema Wakenya milioni 3.3 wanakabiliwa na baa la njaa sasa.
The communities are getting poorer as a result of the frequency of the emergencies and as a result of the shorter recovery period. And that is also having an impact on us as humanitarian organizations. We are suffering donor fatigue because we keep going back to them, one emergency followed by another. Today it is a disease outbreak, tomorrow it is a floods, the day after it is a drought. And so we're having that donor fatigue, and the world is changing. 2025 has been one of the most difficult years for the humanitarian system. An average of about 40 to 45% reduction in the total humanitarian aid that is available globally.
I think for us, what is quite worrying is when you look back in August of 2025, we're talking about 1.8 million population that are in IPC 3 and IPC 4. Now we're talking about what, 3.3 million Kenyans that are in that situation. So it's quite worrying. What that means is that we have over 2.9 million Kenyans who are in IPC 3, what we refer to as crisis situation. And we also have over 400,000 Kenyans who are in emergency situation.
Mikakati ya kukabiliana na changamoto ya ukame hapa nchini ikiathiriwa na kusitishwa kwa ufadhili wa Marekani kwa miradi ya vyakula vya msaada. Kwa sasa, serikali inashughulikia jamii zilizoathirika zaidi, hasa kina mama wajawazito, kina mama wanaonyonyesha na watoto wachanga wenye umri wa miezi 6 hadi mwaka mmoja unusu.
Milk scarcity is a huge problem in those areas, and these are communities that have traditionally raised their children, and their children have survived on access to animal products, including milk. So the lack of milk is having an impact of poor nutrition.
As we speak right now, we have over 810 children between the ages of 6 to 59 months who actually need treatments and preventions. We also have about 116,000 pregnant and lactating mothers who need treatment. And when we talk about treatment, without that treatment, they will not be able to actually live on a daily, day-to-day basis. The implication is that we should not wait for them to actually get into a severe position. We all need to ensure that the school meals program continue in times like this, so that at least the kids are guaranteed of a meal in school.
Kulingana na shirika la chakula duniani WFP, haya yote ni kielelezo cha jinsi nchi za Afrika zinaendelea kukabiliana na makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Msimu wa ukame uliopita ukiangamiza mifugo milioni 2.5.
We have data from 2004 to now. And if you look at that data, what it's telling us, Kenya have consecutively faced between 5 to 6 climate shocks. And what we observe is the intensity is actually increasing, the frequency is increasing. So because the intensity increasing, because the frequency is increasing, the recovery period from one shock to the other, it's getting shorter and shorter.
We are trying to improve access to water at community level. In the places where we are not able to have emergency boreholes, we're actually water trucking, ensuring that emergency water is delivered to these communities so that they get water for their day-to-day basic use. We introduce stronger, hardier breeds, and so we hope to complete this pilot project targeting about 4,000 farmers in 4 counties as part of this long-term intervention.
NDMA inasema imetoa msaada wa fedha ya kima cha zaidi ya shilingi milioni 870 kwa watu zaidi ya 132,000 katika kaunti za Mandera, Marsabit, Wajir, Turkana, Samburu, Isiolo, Garissa na Tana River. Ila kwa wakazi wa Mandera wanatumai mawingu yataanza kukusanyika hivi karibuni yawe dawa mjarabu zaidi kuliko msaada wa kusubiri. Bridget Ngana, NTV, makala ya Ming'ato ya Ukame kutoka kaunti ya Mandera.